Na uzuri ni kwamba mwezi huu wa April ni mwezi unaitwa full charge kwa Tatu Mzuka. Ambapo wewe ukicheza kwenye Mzuka Daily saa 3:30 usiku unapewa milioni 7 kama ushindi wako. Tabasamu lako halibaki kwako peke yako. Pamoja na kwamba kuna watu wengi nyuma watakushangilia kwa sababu ya ushindi wako wa milioni 7, lakini pia kuna ambaye utampa tabasamu na wengine wengi nyuma wakafuatia kwa sababu umemchagua yeye mwenyewe. Inaitwa boost. Unamboost. Kwa hiyo ukichagua kumboost mtu wako mmoja ambaye unampenda, unamkubali, awe baba, awe baby, anapewa milioni 3 za ziada. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe umeshinda milioni 7, yeye anapewa milioni 3. Kwa hiyo kwa ujumla mnachukua milioni 10. Hiyo ndio inaitwa full charge na kubustiana kwenye Tatu Mzuka April hii yote, mwezi wa full charge. So bilioni 19 tayari zimeshatoka kwenda kwa Watanzania na tiketi za ushindi ni milioni 60. Unaweza kuona ni kwa kiwango gani jinsi ambavyo Watanzania wameendelea kujishindia. Ninao Watanzania ambao ni baadhi tu, ni sehemu tu ya washindi wetu ambao wametoka kwenye maeneo ambayo ni ya jirani na hapa. Kumbuka kuna watu wanashinda kutoka sehemu mbalimbali mbali, lakini hawa ni ndugu zetu ambao wameshinda kutokea areas za hapa karibu. Kwa hiyo watashare na sisi experience yao ya kushinda na mambo mengine kama hayo. Lakini kikubwa ni kwamba nawasisitizia Watanzania wenzangu wale ambao hawaachi bahati, hawaachi kujaribu chochote, kuna milioni 140 ambayo inatoka Jumapili hii kwenye jackpot kubwa. Milioni 140. Na hiyo milioni 140 ambaye atashinda atapewa nafasi ya kumboost mtu wake yote ambaye anamkubali au anampenda, na atamboost kwa shilingi milioni 20. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya furaha kabisa kutokea Tatu Mzuka. Ni simple sana kujaribu bahati yako, na siri ya ushindi ambayo wamekubali hata bodi ya kusimamia michezo ya kubahatisha Tanzania tuitaje hadharani ni kucheza mara nyingi kadri uwezavyo.
Katika ili shindano kuna ile wanaita booster, kumboost mtu yule ambaye unayempenda, unayemchagua mtakaye. Mimi nimemboost rafiki yangu, brother yangu, kwa jina anaitwa Haruna Ramadhani Jokata. Nimeamua kumboost kwa sababu ni muda mrefu nilikopo naye katika hali ngumu ya maisha. Nimekaa nao na nilikuwa naionea huruma sana maisha yake, alikuwa anaishi yeye na ndugu zake kwa sababu yeye ni yatima, ana baba ana mama. Nilikuwa sina uwezo kwa kweli. Nilikuwa natamani sana siku moja ili niweze kumpa moyo, kuwasaidia katika familia yao. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, lengo langu limeweza kutimia baada ya kushinda mchezo huu, na moja kwa moja ndio maana nikaamua kumboost yeye na si ndugu zangu kama ambavyo wengine wanafanya. Mimi nimeamua kumboost yeye ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la maisha ili kidogo iwe nafuu kwake.
Mimi naitwa Haruna Ramadhani, natokea Mburahati Barafu. Mimi ni booster wa damu, nimebustiwa kwa kutokana na maisha yetu jinsi tulivyokuwa tunaishi pale nyumbani muda mrefu, karibu miaka 10 sasa. Tupo pale tunashirikiana katika mambo yetu mengi tu ya kimaisha, kushauriana. Sasa nashukuru ndugu yangu alikuwa anacheza sana Tatu Mzuka, mara nyingi sana yupo kwenye kubashiri namba, lakini bahati nzuri sikio tumekaa pale hapo nyumbani kwetu, mara anapigiwa simu na mzee hapo. Uwaga anasema mwenyewe uwaga abahatishi wala uwaga adanganya. Sasa tulikuwa hatuamini kwa sababu watu wengi mara nyingi wanakuwa hawaamini yani. Ananiambia hayo hapa hayo, ananipigia simu. Anambia hebu msikilize. Anakuja anatangazwa hapa, da tulifurahi sana kwa kweli. Tatu Mzuka imetuwezesha, yani imetuweka, yani imetutoa sehemu fulani na imetupeleka sehemu fulani. Yani kwa kweli tunashukuru sana.
Shilingi ngapi kakubusti?
We booster itakusaidia.
Kanibusti milioni 3. Nashukuru sana na nimefurahi kwa kweli yani. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hizo milioni 3 utazifanyia kitu gani?
Kutokana na jinsi hali ya maisha ilivyo, nitaingia kwenye biashara, nitaangalia biashara gani ya kufanya ili iendelee kunipeleka mbele zaidi.